Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa adkhilna birahmatika fi 'ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahmi ila anwari al-ma'rifati wal-'ilm wa min wuhuli shahawati ila jannati al-qurbat. Allahumma la taj'alna fi makamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala mubtalan illa afaita, wala asiran illa yassarta, wala dhalan illa hadaita, wala hajata min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Amma ba'd, ahibati fillah, George Bernard Shaw anazungumza katika maneno yake, na huyu ni mtunzi wa vitabu, ni Mjerumani. Anasema lau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam angekuwa hai fi zamanina, katika zama zetu, basi angetatua matatizo ya ulimwengu mzima. Ugomvi, hivi vita mnavyoviona, anasema rijlun ala rijlun, ameweka nne, mguu juu ya mguu mwenziwe, matatizo yote angeyatatua. Kisha wafiyadihi finjanul gahwa, na mkononi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshika kikombe cha kahawa. Tumsaleni Mtume. Na kina Alexandra na wengine mfano wao wanasema Muhammad ibn Abdullah ni mtu ambaye sallallahu alaihi wasallam katika watu bora katika ulimwengu fasti wakamweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ushuhuda wa kwa Waislamu, wameshuhudia fadhila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaqad kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam arhamun nas ajma'in. Tunazungumza sifa ya rehma. Mtume ndio alikuwa rehma, ana huruma zaidi kuliko watu wote katika ulimwengu. Washahida lahu bidhalika alkafiru qabla almuslim, kafir mwenyewe alishuhudia haya kabla ya Muislamu. Fa innahu lamma arada Allahu ta'ala an yumtina ala alalam birajulin yamsahu alalam wa yukhaffifu ahzana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kufuta machozi ya walimwengu wote, kaja kufuta vilio vya wenye kulia, kaja kufuta madhambi ya watu waliotenda madhambi. Tunaposema Mtume anafuta madhambi, laisa shirkun wala bid'un wala kufrun. Mtume anaitwa Almahi, mwenye kufuta madhambi, dhambi. Kwa sababu gani anafuta madhambi? Unaposema sallu ala nabiyikum, ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid, unasamehewa madhambi yako. Tukfa hammak, na mawazo yako yanaondoshwa. Wa tuqda dainak, na kama una madeni Allah anakukidhia. Wa tughfar dhanbak, na unasamehewa dhambi yako. Ndio maana Mtume anaitwa Almahi, mwenye kufuta madhambi. So yeye bali sababu ya yeye ndo unafutiwa dhambi. Akida yako, imani yako haikamiliki bila ya kumsalia Mtume Muhammad. Lazima unaposema la ilaha illa Allah sema Muhammadur Rasulullah. Ishahad lazima kwa Mtume. Na kama hujawasalia ali za Mtume, yani jamaa zake Mtume Muhammad, manake wewe swala yako haikubaliwi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sasa wewe kama huwapendi, sema Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, uone sala yako la yuqbalu Allah, haifiki. Kuna vitu sisi wenyewe tunajisababishia shida, lakini ni vitu lazima tuvikubali. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatuja kukufanya mtume kupeleka wewe isipokuwa uwe ni rehma kwa nani? Kwa viumbe wote. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina arraufu. Raufu jina la nani? Lakini mtume hapa ameitwa arraufu. Arrahim jina la nani? Lakini hapa Allah katoa jina lake akampa Mtume Muhammad, akasema arraufu rahim. Sasa wewe sema mtume kapewa daraja alikuwa sio yake, Allah ndo alomtoa daraja ile akamweka hii.
Hii ni sura ya Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alotuambia kuwa Allah anasema waqul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu waliovuka mipaka katika kutenda madhambi, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa watenda madhambi na rehma ya Allah. Walau balaghata dhunubaka anana as-samaa, hata dhambi zako zije mbingu na ardhi. Thumma astaghfartani, kisha ukasema astaghfirullah ghafartu laka wala ubali, nakusamehe wala sijali. Raufur rahim, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah si vinginevyo, yeye ndo al-ghafur, msamehevu sana, ar-rahim, kisha mwenye huruma sana. Wa ha huwa sallallahu alayhi wasallam yakhsha al-mashaqqa ala ummatihi fayaqul, lau angekuwa huruma yake, angalia huruma ya Mtume, lau angekuwa hatuofii sisi mashaka katika umma wake, anasema laula an ashukka ala ummati, lau ningekuwa sioni uzito kwa ummati wangu, la faradtu alaihim siwaka ma'al wudhu, ningewafaridhia wakitia udhu wasafishe na nini vinywa vyao. Kisha wala akhartu al-ishaa al-akhira ila nisfi al-layl, na isha ningechelewesha mpaka nusu ya usiku. Sala ya Isha tungekuwa tunasali saa 8 huko saa 9, lakini Mtume ana huruma. Je, sisi tungeweza Abdul Aziz? Hawezi sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam huruma yake hata fi sibiyan, akisalisha anasema inni la adkhulu fi sala wa ana uridu an utilaha, mimi ninapoingia katika swala na natamani kuirefusha sala ile, fa asma buka sabii, nasikia sauti za watoto wadogo, fa atajawaz fi salati, sala yangu naifanya fupi. Mimma a'lam min shiddati wajdi ummihi bibukai, najua kile anachohisi mama mwanae anapolia anaumia. Leo misikiti wanaosalisha wanaume na wanawake wanarefusha swala mpaka wanasikia watoto wadogo wanalia, lakini hawajali. Ukimuuliza anasema sunna. Yeye mwenye sunna mwenyewe hadithi ndio hii, anakuambia anapunguza swala. Wewe hiyo sio sunna, hiyo ni tsunami. Bala wa fi rihlatul Isra wal Mi'raj indama faradha ala al umma 50 sala, katika Isra na Mi'raj mtume alifaradhishiwa sala 50. Dhalla an-nabi alayhi salatu wassalam yasalu rabba jalla wa ala at-takhfif, lakini anaambia Rabbi wapunguzie, wapunguzie katika 50 wapunguzie, hatta asbat 5 salawatin bi ajri 50 sala, mpaka tukapata ujira wa sala 5 kama tumesali sala 50. Angalia huruma yake. Huruma inatakikana itangulie mbele kabla ya chochote. Salawatullahi wasalamuhu rahmatan bitilka al-umma. Bal ha huwa sallallahu alayhi wasallam yakhtabi da'watihi shafa'atu li ummati. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila nabii anakuwa na dua yake. Likulli nabiyin da'watun mustajab, kila mtume atakuwa na dua yake yenye kujibiwa. Fataj'alu kullu nabii da'wati wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'ati li ummati yawm al-qiyama, lakini dua yangu mimi nimeweka kuwaombea msamaha ummati wangu siku ya kiyama. Fahiya naila insha Allahu ta'ala mimma min ummati la yushriku billahi shay'an, dua hiyo ataipata kila mtu alokufa hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna minhu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni na huruma ya hali ya juu. Nabii Isa aliwaombea watu wake akasema, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Aliomba dua watu wake hata akiadhibiwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam farafa yadai wa qala, akainua mikono yake akasema, Allahumma ummati, ya Rabbi ummati wangu. Wabaka, kisha akalia. Waqala azza wa jalla, ya Jibril idhhab ila Muhammad wa rabbuka a'lam fas'alhu ma yubkik. Ataambiwa nenda kwa Muhammad muulize nini analia sallallahu alaihi wasallam. Faatahu Jibril alayhi salam, Jibril atamwendea Mtume, fasala, atamuuliza, fa akhbarahu sallallahu alayhi wasallam bima qala huwa alam. Faqala Allah ta'ala, ya Jibril idhhab ila Muhammad faqul inna sanurdhika fi ummatika wala nasuuk.
Mtume anaambiwa tutakuridhia katika ummati wako na wala hatutokuchukiza, utafurahi mambo utawafanyia ummati wako. Yani mtume ummati wake alikuwa anatuombea rehma. Kwa nini sisi tusimsalie sana?
Allah dhahiri.
Kwa nini fikra yetu na huzuni yetu tusimjali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Allahumma salli ala Muhammad.
Kana rahmatihi sallallahu alaihi wasallam bil atfal, Mtume huruma yake ilikuwa mpaka kwa watoto, akiwaona alikuwa anawashumu katika vichwa vyao, mpaka alikuwa akisema man la yarham la yurham,
Allahumma salli ala Muhammad.
alikuwa hana huruma naye hahurumiwi. Rahmatan nabii sallallahu alaihi wasallam bil mushrikin, Mtume alikuwa ni rehma na huruma mpaka kwa washirikina.
Allah
Huruma yake ilifika mpaka kwa washirikina. Vipi? Falaqad kana sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa hazinan kullu alhuzni li'iradi almushrikina an nuri alhidayah, alikuwa na huzni hali ya juu. Kwa nini washirikina hawajamwamini Allah subhana, wataenda kuadhibiwa katika jahannam.
Allah.
Fikiria huzni yake. Wewe unawaonea huruma sio kwa Waislamu.
Wengine waone huruma shekhe, wanaona makafiri tu, acha aende motoni haya. Yaani Muislamu anakuwa na dhamira ya hivi kana kwamba sio Waislamu, sio binadamu wenzake, makafiri tu haya.
Subhanallah, haifai. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Mwanadamu yoyote katika dunia ana thamani, sijui tumeelewana.
Allahumma salli ala dhahiri
Mwanadamu yoyote unayemuona katika huu ulimwengu, hii dunia, ana thamani.
dhahir
Pengine yule unamuona si Muislamu, ukenda kumlingania, ukimfanyia dawa, pengine atakuwa bora kuliko wewe ulikuwa sahihi katika Uislamu.
dhahir dhahir dhahir
Wala tuzakku anfusakum inna Allaha a'lamu biman ittaqa, msizitukuze nafsi zenu, hakika Allah yeye ndo anajua nani mcha Mungu.
dhahir
Wala usijione sasa hivi Muislamu yule kafiri unaomcheka wewe, pengine anaweza akafa Muislamu, lakini wewe ukafa kafir.
dhahir.
Allah yuslabaka alislam, Allah akautoa Uislamu wako, kisha yeye Allah akampa Uislamu. Kwa sababu hapa sote tuliokuwa hakuna babake wala mamake aliyopeleka certificate afanywe Muislamu.
Allah Allahumma salli ala Muhammad dhahiri.
Hakuna. Hakuna babako alombembeleza Mungu akaambia ya Allah, nakuomba mwanangu afanywe Muislamu.
Allah
Kwa hiyo vile vile sisi natakiwa tumbembeleze Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika Uislamu.
dhahir
Alisema wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mnasema la ilaha illa Allah. Hajasema wala tuladanna illa wa antum muslimun, wala msizaliwe Waislamu, kwa sababu kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa Muislamu.
dhahir
Baba yake au mama yake ndo anamfanya Yahudi au anamfanya kuwa Nasara.
dhahir.
Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, wakati anataka kutoka maisha yake ya mwisho, alivyokusanyiwa baba yake na wazee wake, akisema rabbi laqad ataitani min almulk, ya rabbi umenipa ufalme, ataitani min almulk wa allamtani min ta'wili alahadith, na umenifundisha tafsiri za ndoto, fatiri samawati wal ard, wewe ndo umeumba mbingu na ardhi, anta waliyyin fi dunya wal akhirah, wewe ndo walii wangu duniani na akhira.
Allah
Angalia Yusuf yote aliomba kitu kimoja, alimwambia tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, ya rabbi nifishe tawaffani musliman, nifishe mimi muislamu, wa alhiqni bisalihin.
Subhanallah ya Rab. Allah
Yusuf ni nani? Yusuf ni mtume. Babake Yusuf ni nani? Ni mtume Yaqubu nabii. Babu yake Yusuf ni nani? Ni mtume Ishaq nabii.
Naam,
Na babake Ishaq ni nani? Ni mtume Ibrahimu nabii alayhi salatu wassalam.
alayhi salam.
Lakini bado wazee wake wote sulala al-anbiya. Itakuwa mimi na wewe mburu matayo.
Allah
Babako kazaliwa katika shirki, kafa katika shirki, bado unawaambia watu washirikina.
Allahumma salli ala Muhammad.
Jiangalie mwenyewe, utakufa Muislamu.
Dhahir.
Al-ibra thumma al-ibra, ana kaifa saamut, vipi nitakufa?
Naam, dhahiri.
Nakufa Muislamu ni ndo kipawa. Yule bwana chuoni Ibn al-Faraj Ibn Jauzi alipokuwa anataka kufa, anaonekana sura yake imebadilika, kabadilika na kala na rangi. Huruma kubwa, tuonee huruma watu na sisi Allah atatuhurumia maada ya huruma hii. Basi wanafunzi wakamwambia, Sheikhana, anta, wewe ndio shekhe wetu, mbona tunakuona umechanganyikiwa katika unataka kufa?
Nini unaogopa? Akasema mimi kweli ni shekhe wenu mkubwa na nimefanya kazi kubwa. Laqad jalastu yawman, na mara moja nilikaa mbele zaidi ya watu 1000, 2000, 2000, watu mbele, watu hao watu 2000 nimewasilimisha wote, nimewasilimisha watu 2000. Na anasema walaqad jalastu yawman, na nimekaa mara moja katika darasa yangu zaidi yangu kulikuwa kuna watu 10,000. Ma fihim illa raqat qalba, hakuna katika watu 10,000 isipokuwa nyoyo yake ililainika baada ya kusikia maneno yangu, au damyat aina, au katoa machozi akalia. Anasema nilivyoona watu wako katika hali ile, fasihtu bilisani wajdi, fasihtu bilisani wajdi, nikapiga kelele kwa hisia za moyo wangu, nikasema kaifa rau kaifa law najau wa ahlakt, unaonaje we shehe unawatolea hawa watu mawaidha, hawa wanaotolea mawaidha wote waende peponi, wewe ende motoni, unaonaje? Anasema nilivyoiambia nafsi yangu ile, warubama lahat asbabu almanaya idha nadhartu ila taksiri wa zalali. Anasema nakuwa na hofu pale ambapo ninapoangalia matelezo yangu, siri yangu mimi Allah anaijua, nyewe hamwijui. Anasema fasihtu bilisani wajdi ya sayyidi, nikamwita yeye Mola wangu, in hakamta alayya bil adhab, ikiwa mimi utanihukumia uniadhib kwenda motoni, fala ta'lumuhum bidhalik, hawana watolea mawaidha usiwajulishe kuwa mimi unanipeleka motoni. La li ajli ya Rabbi, sio kwa ajili yangu, bali lisianati likaramika, bali kwa utukufu wako. Lialla yaqulu, hawa wasije wakasema adhaba Allahu man dalla alayhi, Allah kamuadhibu yule kila swala alikuwa akitupa darsa. Shuf, watu walikuwa wana yaqini, wanafikiria. Leo shekha anatoa mawaidha, anawaambia watu, mmeona nilivyowatwanga leo, mmeona nimewatandika watu wa bid'a wote, nimewatandika watu wa shirki wote, nimewatandika wale watu sunna yao sio sawa. Subhanallah, shuf, yani umewatandika, so wewe aya imekuhusu? Unaona nilivyowaradi, umeona radi zangu zilivyokuwa na nguvu. Mwingine ametunga kitabu anaambia, umeona kitabu changu mimi nilivyokuwa. Shuf, yani mwanadamu unapofanya amali yoyote omba msamaha kwa Allah subhana. Angalia nimeongoa wangapi mawaidha yangu, watu walikuwa hawajui kuvaa nguo. Jiulize swali, mawaidha yako amewapotosha watu wangapi? Kwa sababu ya mawaidha yako watu wangapi wametoka msikitini? Mwanadamu unatakiwa ukae chini uangalie taksiri yako, uangalie upungufu wako. Sema mimi kweli napotosha watu, haya pengine mabaya nazungumza. Hapo ndo utakuwa na huruma na nafsi yako. Ndugu zangu, kuna kisa kimebakia hapa na ndio kilikuwa kisa cha kufungia mada hiyo, na dakika zetu zimebakia chache. Kama mtanipa dakika mbili nimalize kisa hiki inshallah. Huruma. Kana ya makana kana fihi zamanu rajulun salih ismuhu al-Ammu Salim. Miaka ya nyuma kulikuwa kuna mzee mmoja mfanya biashara mwema mcha Mungu, alikuwa anaitwa Al-Ammu Salim. Wa fi ahadi al-ayyam qarrara al-Ammu Salim an yusafira ila balda ba'ida liyatajarra fiha. Mara moja Ammi Salim akasema anataka kusafiri kwenda mji wa mbali, kwenda liutajiru fiha, kwenda kufanya biashara. Fahamala hagata wa bada rihlati fi tariq jalas, akabeba mizigo akaanza safari. Katika njia akakaa asfala shajara liyastariha galilan, chini ya mti ili apate jua kali. Zamani mnajua kusafiri ilikuwa kwa farasi, ngamia. Sasa joto kali, kakaa chini ya mti. Wa athna dhalika shahada hamama tamsiku bimingariha qit'a kabira min al-lahmi la taqwa ala hamliha. Alipokaa chini akamwona ndege, njiwa. Mnamjua njiwa? Kabeba nyama kubwa ile hawezi, kila paa nayo anaruka nayo anaanguka nayo, lakini kubwa. Fataajaba al-ammu Salim min dhalik, Ammi Salim akastaajabu. Swali nyewe mstaajabu, njiwa anakula nyama. Na Ammi Salim akashangaa, waqala fi nafsi, akaiambia nafsi yake, lima ushahidu alhammami akulu lahma, bala sijashuhudia mimi, lam ushahid, sijashuhudia huyu anakula nyama njiwa. Labudda an waraa hadhihi alhamama sirran kabiran, hakuna budi kwa huyu mnyama huyu njiwa kuna siri kubwa imejificha. Wasaufa atbauha liarif, Na nitamfuata nijue siri hii ya nini. Dhalla alhamama tatiru bimashaqqa wa su'uba wa tushrihu baina alhini wal akhar, anasema yule mnyama akawa anaruka kwa tabu, kwa tabu, akianguka akiokota ile nyama na kwenda. Basi anasema fataqaddama al-ammu Salim nahwa al-kahfi bihirsin wa hulu, akawa amekuja Ammi Salim akamwona yule njiwa ameingia kwenye pango, na yeye akaingia. Fa idha bihi yara kalban ajizan, akamwona mbwa kiwete kisha hana macho, mbwa kiwete kisha hana macho. Yataallam min shiddati aljuu, mbwa analia kwa njaa wa taab na tabu. Fawada'at alhamama allahma amamahu, yule njiwa ndo akaichukua ile nyama anamwekea yule mbwa,
Allahumma salli ala Muhammad.
na huku mbwa anafurahi alipopata chakula.
Allah.
Yahzilu dhailahu wa yafrahu wa surur, anatikisa mkewa wake. Angalia njiwa na mbwa wapi na wapi. Taajaba ammi Salim, akaona ajabu. Waqala subhana alladhi, ametakasika yule ambaye alima hadha at-tayru dhaif, amemfundisha huyu ndege dhaifu nyuni, an yarhama ajuzun hayawan, amuhurumie mnyama kama huyu, tena ghaira min jinsi, so jinsia yake.
Jinsi yake, naam.
Ami Salim akamchukua yule mbwa akampeleka hospitali, akamtibia, akawa anamlea yule mbwa.
Allahumma salli ala
Hebu angalieni huruma, na hii ndo huruma aliyokuwa nayo Sayyidil awwalina wal akhirina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wallahi sallallahu alaihi wasallam.
Akasema katika hadithi, mraa mwanamke raa kalban yalhath, kamwona mbwa na haha kwa kiu. Basi yule mwanamke alikuwa baghia Bani Israil, mwanamke muhuni, anakula kwa kutumia kifua chake. Akachukua kiatu chake akakiweka maji, yule mbwa akanywa maji. Alipokunywa maji, Allah subhanahu wa ta'ala kwa hurma yake akamruzuku toba mwanamke aliyotembea na wanaume milioni 1, kafa akaingia peponi.
Allahumma
Na Allah amemuingiza motoni. Katika hadithi, mwanamke anafunga mchana, anasali, anafanya kheri zote, lakini amemfungia paka chumbani kwake, akafa kwa njaa. Basi mwanamke huyo amali zake zote zimebatilika, zimeenda katika.
Huyu ndio Mwenyezi Mungu
Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala, na huyo ndo Mtume Muhammad.
sallallahu
Tumesoma sifa hii, na sisi tujaribuni kuwa na sifa ya hurma.
amin.
Kesho in kana lil umri bakia, tutaingia katika sifa nyingine. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, qina adhabal qabr. Allahumma arhamna bi tarki al ma'asi abadan ma abqaitana. Allahumma ij'alna akhiru kalamina min ad-dunya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.